Sana. Najua Roho Mtakatifu ni mzuri, anajua kuunganisha ibada. Tulikuwa tunajifunza matunda ya fanua, lakini tunajifunza umoja. Somo ni umoja, lakini maandiko ni upendo. Tunaanzia hapo. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Somo ni umoja, lakini kwenye maandiko haya yote kinachozungumzwa ni nini? Ni upendo. Ishu kubwa ni umoja, lakini tunazungumzia umoja ndani ya kanisa. Kisha sema kanisa ni watu. Kanisa hata siku moja halijawahi kuwa na tafsiri ya jengo. Bwana sifiwe. Ni kweli tunasema twende kanisani, tunakuja kukutanika hapa kanisani, lakini literally kabisa, kimsingi kabisa, hapa tunakutana kwenye kusanyiko. Kanisa ni wewe. Amen. Kwa tunaposema umoja ndani ya kanisa, tunazungumzia umoja ndani ya watu, watu wanaounda taasisi inayoitwa kanisa. Tunazungumzia umoja ndani ya watu. Umoja una umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu tulionao, sio kanisani tu. Tunatakiwa kuwa na umoja katika nchi. Ndiyo maana kauli mbiu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake ilikuwa ni umoja, mshikamano, upendo. Umoja, mshikamano, upendo. Taifa kama taifa lenye makabila mengi, tunatakiwa kuwa na nini? Na umoja. Kwa nini tunatakiwa kuwa na umoja? Zipo sababu za msingi. Lakini tunayo makampuni. Kampuni kama kampuni inatakiwa iwe na umoja. Taasisi kama hivi makanisa inatakiwa iwe na umoja. Lakini mashirika mbalimbali yako, mashirika ya kidini, mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya kiserikali inatakiwa yawe na umoja. Lakini pia bila kusahau taasisi kongwe kabisa kuliko taasisi zote duniani, taasisi inayoitwa familia, lazima iwe na nini? Na umoja. Familia ndiyo taasisi ya kwanza kabisa aliyoiasisi Mungu. Hakukuwa na makampuni, hakukuwa na nchi, hakukuwa na makabila, hakukuwa na chochote. Kulikuwa na nini? The family. Kulikuwa na kitu kinachoitwa ndoa. Ndio taasisi ya kwanza kabisa. Na tunapozungumzia sana umoja, tutaanzia sana kuzungumzia hapo kwenye taasisi ya awali inayoitwa familia au ndoa, kwa sababu hiyo ndio inayokuja kutengeneza taasisi inayoitwa nini? Kanisa. Bila ndoa, bila familia hamna kanisa. Bila ndoa, bila familia hakuna kabila. Bila ndoa, bila familia hakuna nchi. Bila ndoa, bila familia hakuna dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na umoja unaohitaji upendo? Tunatakiwa kuwa na umoja kwa sababu tuna kusudi la kufanya. Ili taasisi, ili shirika, ili kampuni, ili nchi iwe na umoja, lazima iwe na kitu kinachoitwa purpose, kusudi. Huwezi ukaniambia kwamba tunakuwa umoja hatuna lolote la kufanya na kuwaje na umoja na wewe. Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na kusudi, lazima tuwe na malengo ya pamoja. Kuna mambo, au niseme hivi, umoja unatengenezwa. Umoja hauji kama hisia. Ndio maana umoja sio hisia, ila upendo ni hisia. Love is feeling. Lakini umoja sio hisia. Umoja ni kitu kinachotengenezwa. Kinatengenezwaje? Lazima mwanze na nini? Kitu kinachoitwa kusudi. Muwe na kusudi la pamoja, kusudi ambalo linakuja kuzalisha kitu kinachoitwa vision, kinaitwa maono.
Maono yanayokuja kuzalisha kitu kinachoitwa dream. Dream ni ndoto. Ndoto zinazokuja kuzalisha kitu kinachoitwa plans, malengo mnayojiwekea ninyi mkiwa pamoja. Lazima muwe na malengo yanayokuwa yameletwa na ndoto, ndoto inayokuwa imeletwa na maono, maono yanayoletwa na kitu kinachoitwa kusudi. Kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema muwe na upendo na mpendane kama nilivyowapenda ninyi, na upendo wenu uwe ni katika Kristo. Why katika Kristo? Kwa nini usiwe ni upendo katika mambo mengine? Kwa nini usiwe ni upendo katika Satani? Kwa nini usiwe ni upendo katika Shetani? Kwa nini ni upendo katika Kristo? Kwa sababu tuliumbwa kwa ajili ya Kristo na ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja lazima tuwe na kusudi la Kristo. Biblia inasema muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya nani? Twende pamoja. Muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya Kristo, Kristo Yesu. Sasa turudi hapa. Hakuna umoja bila kitu kinachoitwa nia. Yaani lazima muwe na nia. Ndio maana nasemaga tunie nini? Mamoja. Tunaelewa maana ya kunia mamoja. Kunia mamoja maana yake tufanye jambo moja lililotuita pamoja. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumeitwa kwa pamoja kufanya jambo moja. Amen. Hilo jambo moja linaitwa nini? Kusudi, purpose. Nia iliyokuwepo ndani ya Kristo ilikuwa ni nini? Nia iliyokuwepo ndani ya Kristo utaikuta pale Yesu alipoanza kuhubiri bana. Nia iliyokuwepo ndani ya Kristo ni kitu alichotuagiza sisi kufanya. Yesu ametuagiza tufanye nini? Kahubirini habari njema za ufalme wa mbinguni wa Baba yangu, kawafanyeni watu wengine wote waje kuwa wanafunzi wangu mimi. Nia iliyokuwepo ndani ya Kristo wakati anazaliwa, anakuwa, anaendelea na huduma yake ilikuwa ni nini? Ni kufunua ufalme wa Mungu wa mbinguni aliyokuja nao duniani kwa watu wengine. Hiyo ndio ilikuwa nia ya nani? Ya Kristo. Ufalme amepewa nao. Unajua Yesu hakuja kama mtu. Yesu alikuja kama serikali. Yaani tukishazungumzia Jesus kwenye Biblia, hatuzungumzii a person, hatuzungumzii person, tunazungumzia government. Yesu alipokuja duniani hakuja mwenyewe, alileta kitu kinachoitwa nini? Ufalme. Na alipokuja alikuja na kitu kinachoitwa ufalme. Yaani alipokuwepo Yesu palikuwa na Mungu, palikuwa na Roho Mtakatifu, pana malaika, pana kila kitu kinachohusiana na nini? Na serikali ya mbinguni. Ndio maana alipoanza kuhubiri ujumbe wake wa kwanza ulikuwa ni tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni sio umekaribia. Unajua hiki Kiswahili wakati mwingine kinachanganya. Sio umekaribia kwa maana ya kwamba utakuja. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema kwa sababu ufalme wa mbinguni is at hand. At hand, yani uko mikononi mwenu, mnao sasa. Ufalme upo. Sasa kazi ninayowatuma mimi ni kwamba kama nilivyofanya mimi, nimemdhihirisha Baba kwa ulimwengu, nimeufunua ufalme wa Mungu duniani kwa watu. Watu wamemjua Baba ni nani na yupoje na anataka nini. Na mimi nawaagiza, nasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkafanya kitu kinachoitwa discipleship, mwafanye watu kuwa wanafunzi wangu mimi, muwatengeneze, muwa equip. Mkisha watengeneza, halafu na wenyewe sasa wewe ni vifaa, wakafanya nini? Kazi. Ninachotaka dunia yote iwe ni ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu anataka ufalme wake usiwe mbinguni peke yake, anataka ufalme uonekane wapi? Duniani. Yaani wewe kama Mungu amekupa wito na Biashara ukamfunue Mungu ukiwa kwenye biashara. Ukiwa kwenye eneo la kiserikali kamfunue Mungu wapi? Serikalini. Ukiwa jeshini kamfunue Mungu wapi? Jeshini, kwa sababu tumeitwa tofauti. Mwingine kaitwa kijeshi, mwingine kibiashara, lakini Mungu anataka kwenye biashara umfunue nani? Yaani watu wajiulize waseme, mbona wewe ni tofauti na sisi? Kuna namna gani hapa? Mpaka watu wahoji. Halafu waambie ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Na wenyewe waseme huo ufalme wa Mungu tunaupataje? Halafu waonyeshe njia. Amina. Hiyo ndio ilikuwa ni nia ndani ya nani? Ya Kristo. Lazima tuwe na hiyo nia ili tuwe na nini? Umoja. Tukitoka kwenye nia hamna umoja, ila tutakuwa pamoja. Kwa sababu mnaweza mkawa pamoja lakini msiwe na umoja. Watu wengi leo hii kwenye ndoa nyingi wako pamoja. Wewe wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanaamka pamoja, wanafanya kila kitu pamoja, lakini hawana nini? Umoja. Unaweza ukasema wewe mhubiri unazungumza kitu gani? Nasema hivi, familia nyingi tulizonazo hazijui kwa nini zimekuwa familia. Kuna kusudi gani ndani ya familia? Kwa sababu Mungu hawezi akawaita tu eti yaani Mungu atumie gharama kubwa kumkuza huyo mtoto wa kiume tangu amezaliwa mpaka anakuja kuwa baba na mwanamke. Mungu katumia gharama nyingi sana, kamlinda na ajali, kamlinda na matatizo, kamlinda na wachawi, mpaka unakuja kumuoa wewe, halafu umuoe. Yani kusudi la Mungu ni kwamba umuoe, mwe mnakaa ndani forever. Mungu afanye business hiyo. Bwana asifiwe. Mungu akifanya kazi ya kuunganisha pamoja ana kusudi lake. Ndoa nyingi hazijui purpose, Mungu ameweka kufanya nini. Ndio maana tunajua kazi yetu ni kuzaa watoto, ni kutengeneza biashara, ni kuwa na hela, ni kuwa na nyumba. Baada ya hapo kufa. Kufa kwenyewe, kifo kikishafika unaanza kuogopa. Unajua kwa nini unaogopa kufa? Kwa sababu hujafanya ulichoitiwa duniani kufanya na ukijua. Nyumbani. Bwana asifiwe. Akiniita kurudi nyumbani, yeye namwambia tena, baba nichukue. Chap chap sana. Lakini sasa hivi najua mimi sijamaliza kusudi la Mungu. Kwa hiyo hata sina mpango wa kwenda nyumbani sasa hivi. Bwana asifiwe. Namwambia Mungu nisaidie kufanya nini? Kusudi. Wakati utakapofika nitwae. Hatuwezi tukawa na umoja bila kitu kinachoitwa purpose. Sasa kwa nini somo linasema umoja halafu maandiko yanazungumza upendo? Upendo ni kama gundi. Just like glue. Ni kama gundi inayokuja kuwaunganisha hawa waliopo hapa pamoja, wanaonia mamoja, wenye kusudi moja, ili wakamilisha nini? Kusudi. Yesu anasema mpendane ili iwaje? Tupendane ili tuwe nini? Na umoja. Haya, tuwe na umoja ili iwaje? Ili tufanye kusudi alilotuitia nani? Mungu. Kusudi alilotuitia Mungu ni nini? Ni kufunua ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo tukiufunua ufalme wa Mungu duniani kama walivyofanya baba zetu waliotangulia. Bwana asifiwe. Tunazungumzia kina Kulola walifanya mambo gani? Tunazungumzia kina Petro walifanya mambo gani? Yale mambo makubwa ya kutisha mpaka dunia inaposikia masikio yanawasha. Wanaufunua ufalme wa Mungu duniani, iwe ni kwa matendo ya miujiza, ishara, maajabu, neno la Mungu linalobadilisha maisha ya watu. Tuachane na zile story. Bwana asifiwe. Nazungumzia neno linalobadilisha maisha ya mtu. Yaani unapozungumza na mtu neno la Mungu hata kama ni dakika mbili, umejaa mafuta ya Roho Mtakatifu, anaposikiliza neno la Mungu mpaka naona ulevi hauna maana. Hiyo ndio tunasema power of nini? Wewe sio tu kumwambia mtu twende kanisani kwetu, kanisani kwetu kuzuri kabisa, kule utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy. Kuanzia pale hakuelewi. Lakini tunataka wewe uwe umebadilishwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yaani umekuwa equipped kiasi kwamba yaani ukipata hata dakika moja ya kuzungumza na mtu, mtu anakuwa affected. Yaani paka shetani anajuta, kwa nini huyu mtu kakutana na huyu mtu. Bwana asifiwe sana.
Ninazungumza na watu jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kukutana na wafanyabiashara waliosoma biashara, wana ushawishi wa ajabu. Yaani anaweza kukutana na mtu dakika moja akamshirikisha wazo lake mpaka wewe mwenyewe unatamani, yani ndo uwe mwenyekiti wa lile wazo, dakika moja. Sisi tunaweza tukatumia miaka mingi tunazungumza, yani unatumia miaka na miaka, siku na siku unaongeaga na mtu, badilika wewe, badilika wewe, hata kweli, kwa sababu wewe mwenyewe hujabadilika. Hauna nia kama nia ya nani? Ya Kristo. Anabadilika nini sasa? Alafu mnajua kwamba sisi ndo tunaozuia wengi kuja kwa Bwana, kwa sababu sisi hatujabadilika. Alafu unaniambia nibadilike, yani niwe kama wewe? Usinisumbue. Niache na ulevi wangu. Hujabadilika, huwezi ukanishawishi chochote. Nenda zako. Bwana asifiwe. Sasa tufike huko, tuwe na umoja ndani ya kanisa, tuwe na nia ya Kristo. Huo ni utangulizi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na umoja, tusifurahie kuwa tu pamoja. Maana tunaweza tukawa tumekaa hivi tuko pamoja sana. Hapa niko pamoja na Mitanga, niko pamoja na nani na nani na nani. Hatuko pamoja kwa kanisani bwana. Lakini hamna umoja. Huyu anazungumza yake, huyu anazungumza yake. Mchungaji akisema tukahubiri, wewe unasema mimi naenda kwenye shughuli zangu. Hatuendi pamoja, si ndio hivyo? Kama sasa hivi tumekuwa na hii hapa gospel campaign nzuri kabisa. Wiki moja tunapiga ndani, wiki moja tunapiga nje, si ndio hivyo? Tunahubiri injili. Sasa tukiwa ndani tunakaa pamoja ndani kwa pamoja. Tukitoka nje tunaenda wa. Sasa ndani tuwe pamoja afu kule haupo. Usiwepo kule kwa sababu labda sababu ya msingi. Lakini sio usiwepo kule kwa sababu hutaki kuwepo. Sasa mimi kampeni sijaielewa. Bwana asifiwe. Si tunahubiri injili twende. Au haujakaa sasa unaogopa ukiwa kule watasema na wewe humu. Maana dunia leo anakuambia kama wewe Masai umeokoka, mimi utanikuta mbinguni. Alafu ni mleva anakuambia hivyo. Very shame. Aibu kubwa. Kwa hiyo sasa mambo makuu ya somo ni nini? Moja, amri mpya nawapa. Tazama jinsi ilivyo vema ndugu kupendana wao na kuzalisha umoja ndani yao. Tuanze na jambo la kwanza. Haya. Wasomi wa Biblia wameitambua hii amri mpya kama upendano wa ndugu. Nipo kwenye amri mpya na wapa, jambo kuu la kwanza. Brother kindness or love, new commandment. Ni maneno ya Bwana Yesu akiwa anawapa wanafunzi wake, anawapa maagizo ya msingi ya wao kudumu kuudhihirishia ulimwengu moyo na nia ya Mungu kwao. Si mmeona? Wanadhihirisha nini? Ufalme wa Mungu. Ndio tulichoitiwa. Haudhihirishi ufalme wa Mungu duniani, huna kazi. Katika zile aina za upendo kwa Kigiriki kama vile phileo, brother love, upendo wa kindugu, yani upendano wa ndugu. Hili ni swala la muhimu mno kwa kanisa, kama Yesu alipojaribu kuliweka bayana kuwa amri mpya ni sisi wafuasi wake tupendane. Upendano ndiyo sura ya Kristo kwa kanisa. Yeye anaishi ndani yetu, kwa hiyo lazima tuendelee kuudhihirishia ulimwengu sura yake. Tuendelee kuudhihirishia ulimwengu sura ya Mungu. Tuendelee kuambia ulimwengu Baba alivyo, Mwana alivyo na Roho Mtakatifu alivyo. Amri maana yake ni kutii na kutekeleza na sio ombi. Jamani, Mungu wetu tuliye naye sio rais. Sio rais wa jamhuri. Amina. Sio rais wa jamhuri, sio rais wa nchi. Mungu tuliye naye hana cheo cha urais. Mungu tuliye naye ana cheo cha ufalme. Ni mfalme. God is a king, not a president. Sababu kisha zungumzia rais, rais yuko madarakani si kwa nguvu yake, kapewa mamlaka na nani? Na wananchi.
Kimsingi rais hana mamlaka wananchi wasipomtaka. Rais anachaguliwa na nani? Na wananchi. Mfalme hachaguliwi na wananchi. Mfalme huwa anachagua mwananchi wa kuwa naye. Bwana asifiwe. Ni tofauti tu ndogo ndogo za ufalme na nini? Na utawala wa kirais. Mfalme akishakuwa mfalme, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Anamiliki nchi, anamiliki serikali, anamiliki rasilimali zote ambazo zipo na miundombinu. Yeye ndo anakumiliki mpaka wewe. Yaani ukiwa chini ya amri, ukiwa chini ya ufalme, manake wewe ni mali ya nani? Ya mfalme. Ukiwa chini ya urais, wewe sio mali ya Rais Samia. Samia hanimiliki mimi, nina uhuru wangu binafsi. Ukiwa kwenye ufalme huna uhuru binafsi. Uhuru wako, uhuru wa mfalme ndio uhuru wako wewe. Yaani mfalme akikwambia nataka kichwa chako leo, unamwambia ndiyo bwana, chukua kichwa changu. That is a kingship. Rais aweza kaniambia nataka kichwa chako, naenda mahakamani namshtaki rais. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ninachotaka kusema ni nini? Chochote anachokisema mfalme ni amri. Yaani mfalme akisema wachawi na waganga wangu wameniambia kesho nakufa, mimi nataka kuzikwa na wewe, unasema ndiyo mfalme, hiyo ni heshima. Anachokisema chochote, haijalishi kinakuumiza wewe, kinavuruga destiny yako, tunasema ni amri na lazima ifuatwe. Usipofuata amri ya mfalme, maana unakosea. Rais anaweza akatoa amri na isifuatwe kama iko nje ya katiba, kwa sababu chochote anachokisema rais wa jamhuri, kwa mfano, chochote si chochote atakisema ni amri, yani ni amri. Atakachokisema rais ambacho kipo kwenye katiba ndiyo amri. Akisema nje ya katiba ni ya kwake. Tunaelewana? Mfalme atakachokisema chochote, hey, chochote, hata kama akipo kwenye katiba, kwa sababu kuna falme nyingine zamani zilikuwa hazina katiba. Mfalme ndiyo katiba, mfalme ndiyo mahakama. Ufalme unaweza usiwe na bunge. Bunge tunazungumzia ni tawala za leo. Bwana asifiwe sana. Mfalme anaweza siwe na bunge, mfalme yeye ndo anaitisha anataka bunge gani, na wanajadili matakwa yake. Yaani bunge au watu wanakuwepo kujadili matakwa ya nani? Ya mfalme. Leo hii wakiwa bungeni pale watajadili matakwa ya wananchi, sio ya rais. Rais amewekwa na wananchi, kwa wanajadili matakwa ya nini? Ya wananchi na serikali kiujumla. Bwana asifiwe.
Amen.
Analolisema mfalme ni amri. Mungu ni mfalme, analosema lolote ni amri. Yaani ndio maana kila neno lililopo kwenye Biblia haijalishi linakuja kwako kama ushauri, ni amri. Maana Roho Mtakatifu anaweza akaja tu akakushauri, akwambia Mama Liatu, usipite hii njia, pita hii hapa. Na unamsikia kabisa, simu inapigwa ndani toka ikulu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Kwenye makao makuu, kwamba usipite njia hii, pita hii. Hata kama hajakwambia kwa nini nisipite hii, hama njia, nenda njia anayokuambia ufanyaje, upite. Ingawa alikuja kwa kukushauri Roho Mtakatifu, kwa sababu si ni mshauri wetu. Jamani, yale yaliyoandikwa pale kwamba Roho Mtakatifu ni mshauri wetu, sijui ni kiongozi wetu nini, sijui akasema ni ushauri wetu. Kwa hiyo anaweza kanishauri niamue kukubali au kutoku. No. Roho Mtakatifu anakuwa anapewa maelekezo na Mfalme Yesu. Maana Yesu anasema hivi, kila mtakalolisikia kwa Baba nitawapeni ninyi. Na Yesu anapokuja kukupa, anakupa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni neno limetoka juu.
Anakwambia cha kufanya. Kwa hiyo hata kama nakushauri ni amri. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine sisi wa kizazi kipya, watoto wa kizazi kipya, mimi najiitaga mtoto wa kizazi kipya. Kizazi kipya hiki tuna matatizo mengi. Kwa sababu kwanza hatujai kuzaliwa kwenye ufalme, hatujui falme zinafanyaje kazi. Ndio maana ukiambiwa chochote atakachokwambia mfalme Yesu ni amri, unashindwa kumuelewa. Mbona rais haniambiagi hivi? Sio swala la uraisi, sio swala la demokrasi. Maana serikali zetu nyingi sasa hivi zipo kwenye democratic nini? State. Sisi tupo kwenye ufalme. Yesu hakuleta demokrasia. Yesu alileta kitu kinachoitwa theocracy. Theocracy ni utawala wa Mungu, tunaelewana? Utawala wa Mungu ni ufalme. Yesu hajawahi kutangaza mahali popote habari za utawala kama tawala tulizonazo. Alisema hivi, nimeleta ufalme. Lazima uelewe ufalme ni nini. Ufalme unavyofanya kazi ni kwamba lolote mfalme analolisema ni nini? Is a command. Ni amri. Lazima tuelewane hapo. Ndio maana Yesu anasema hivi, amri mpya na wapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kumpenda mtu is a command, ni amri. Yaani wewe unalazimishwa kumpenda mtu yeyote, haijalishi ni mzuri au ni mbaya, ila haulazimishwi kumwamini. Mimi mama yangu wewe naweza yaani lazima nikupende tu, ila sio lazima nikuamini. Kama wewe ni tapeli sikuamini, kwenda huko, lakini ninakupenda. Bwana asifiwe. Amri mpya na mpendane. Kwenye kanisa letu la leo tuna matatizo mengi sana. Watu hawapendani. Tuache kupendana ile kwa mdomo. Bwana asifiwe. Ukishampenda mtu kwa mdomo, humpendi toka moyoni, unamkosea mfalme. Anakwambia nimekupa amri, mpende. Ndio maana ni mbaya sana kukuta wewe nenda kwenye maeneo ambako wanaua watu. Watu ni kweli wameiba, wamefanya ujambazi, wameua, lakini wamewekwa kati na wananchi, na wenyewe inatakiwa wafanyaje? Wauawe. Sasa na wananchi wanavyotaka. Na wewe mlokole huko pale unashabikia, ni kweli, ni kweli, na unachukua matawi na unawasha moto. Haijalishi huyo mtu yupoje, mpende. Leo anaweza kawa ni jambazi mkubwa sana, anafanya unyama na amewahi kukufanyia na wewe unyama. Mpende kwa sababu jamani, kifalsafa huyo mtu anaweza kukusaidia siku nyingine atakapobadilika. Hiyo lazima ulijue. Tuko aina mbalimbali za watu, amina. Tuna wakali, tuna wapole. Usiseme mimi napendaga tu wapole, wakali siwataki. Mkali naye na matumizi yake. Wote tungekuwa wapole, hii dunia ingekuwaje? Sio ovyo. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na watu wakali na tuwe na watu ambao ni wapo, ili ukichoshwa na mkali unaenda kwa mpole anakutia moyo. Kwa mpole huko akikutia moyo sana, ukianza na kuleta jeuri mpaka unapotea, anakuja mkali anakuambia we sasa hivi acha. Na mpaka unaogopa, maana hapa ngoja nibadilishe tu njia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mkali ana matumizi yake na mpole ana matumizi yake. Ila katika wote sasa tunafanyaje? Maana kuna wakali, kuna wapole. Umeona? Kuna wale vimbelembele kama Petro, kuna wengine ni wanakaga kimya kama kina Yohana. Hatuwezi tukawa na kina Yohana wote, lazima wawepo Petro. Tunaelewana? Ndani ya kanisa tuna watu wa aina nyingi. Petro lazima wewe. Anasema baba mchungaji, mimi hapa niko tayari. Niko tayari kubeba. Yaani hata mchungaji hajamaliza kuongea jambo anasema niko tayari. Lakini wewe mpaka unaanza kumshangaa yuko tayari nini sasa? Mbona hajaamini? Bwana asifiwe. Lazima tuwe, lakini katika yote tupendane. Wapo wenye vipato vya juu, vipato vya chini. Useme mimi napendaga tu wale wenye mihela. Mpende na wa chini, kwa sababu yeye kipato cha chini kuna elimu anayo, pengine atakuja kukusaidia kuliko mwenye hela. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Tuko watu wengi. Kwa nini kunakuwa na upendo? Upendo ni kama glue, kama smart, ya kuleta vyuma pamoja. Kwa nini upendo? Kwa sababu Kuna vyuma ambavyo ni steel, sio vyuma vyote ni steel. Kuna vyuma vigumu na vyuma ambavyo sio vigumu. Sasa vyote lazima tupendane katika upendo wa nani? Tuleta wote ndani ya Kristo kwa pamoja ili tufanye tulio nini. Nasema mimi sipendagi watu wa namna hii. Sipendagi watu wa namna hii kabisa. Tena nipisha. Lazima mpende. Huyu unayemkataa leo kwa sababu ya jinsi alivyo, kesho ndo atakusaidia kwa jinsi alivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mwingine mimi sipendi wachungaji wakali. Sipendi wachungaji wakali kabisa. Anakuja na foka foka. Unataka wapole tu. Ukikaa kwa wapole tu mimi nakwambia hufiki mbali, utakufa wewe. Lazima yani Paulo anasema najua sijui kudhiliwa, najua na kufanyaje, najua kukaribiwa, najua na kuambiwa kwa upole. Kwa upole kote naelewa. Aikwambia mpole msikilize. Ni pole hii nzuri sana. Akija mkali tulia, anakupa sindano, anakushona, anakuweka sawa sawa, unasema Bwana nisaidie, haleluya. Si unachagua chagua, amina. Kwani kila siku nakulaga mboga moja? Kila siku heli, kila siku ni mlenda eti. Eti shukrani silaha. Kesho naweka maharage, si ndio hivyo? Kesho samaki. Kesho kutu naweka nini? Si kuna mboga zile za Kigogo wanaitaga nini? Sasa jana mlenda kuna ile kali ile inaitwaje? Kuna mboga moja wanakula ni kali lakini mtu anakula na ugali mpaka unaishi. Inaitwaje?
Mchunga, mzimwa.
Mzimwe? Yeah, ni kali lakini mtu anakula ugali mpaka unaishi. Sasa wewe unachagua chagua. Bwana asifiwe. Kwa lazima tuelewe haya mambo. Upendo unafanya kazi kwa sababu tuko tofauti tofauti. Ndio maana ukimwangalia Makipesile alivyo na alivyo mtu mwingine na alivyo kwa mfano mzee wetu Hosea Ngoja, wako tofauti, si ndio hivyo? Usianze kusema kwa nini Mungu asiwaweke wote wawe sawa? Jose alivyo na mimi tofauti. Ukikutana Mwashamba ni kivyake, Jose ni kivyake, ni kivyake. Ukikutana na Dami naye ni anakwambia kila kitu kwa upole. Bwana asifiwe. Tazama jinsi ilivyo vema ndugu kupendana na kuzalisha umoja ndani yao. Jamani, watu wakikaa kwa upendo wakazalisha kitu kinachoitwa umoja, kuna baraka nyingi sana. Mwandishi hapa amezielezea. Baraka ya kwanza anasema hivi, tena aliyesema haya ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi anasema tazama, sijui nini na nini, watu wakikaa kwa pamoja kwa umoja inakuwa ni nzuri, ni kama mafuta yanashuka kwenye ndevu za nani? Huo mstari unajua usipo kama makini kufuatilia unaweza ukafa hujauelewa. Sasa mafuta yanashuka tena kwenye ndevu za Haruni, yaani yanatoka wapi? Maana yake nini? Yanashuka kwenye ndevu za Haruni. Anaweka bayana kuu tatu ambazo amekosa maneno ya kuzielezea. Daudi anasema, unaona haya, baraka ya kwanza anasema hivi, unapozungumzia sijui ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni, maana yake kuna mambo matatu ambayo Daudi alikuwa anayazungumzia sana. Jambo la kwanza ni Mungu anamimina mafuta au nguvu za kiroho juu ya mtumishi Haruni au mchungaji wako, yapate kuwashukia watu wote katika umoja. Yaani ni hivi, mkiwa na umoja, kama mna umoja kwa mfano kwenye kanisa letu, si ndio hivyo? Maana yake kuna Haruni anayesimamia watu wawe kwenye kusudi moja la kufunua ufalme wa Mungu duniani. Huyo mtu ni nani? Ni mchungaji wetu au mchungaji wako popote utakapokuwa, ndiyo Haruni. Kwa hiyo kukiwa na umoja chini ya huyo mchungaji, Mungu anachofanya ni nini? Anafungua mafuta ya Roho Mtakatifu, yanaanza kumiminika kwanza kwa mchungaji mwenyewe, yanaenda na kwa washirika. Machungaji, tazama, mafuta ni kile kitu alichosema Yesu, ipokeeni nini? Nguvu.
Ili mtakapoenda kuhubiri, mhubiri kwa nguvu, mkabadilisha ulimwengu. Sio mafuta yanashuka ili tu kuang'arisha ngozi zenu, eti tuwe tunaonekana tuna utukufu. Mafuta yanawa empower mkafanya kazi. Badilisha wale walevi, badilisha wale gangsters, badilisha, badilisha wewe kama Yesu. Kusipokuwa na umoja ndani ya kanisa na kuna mchungaji, ye mwenyewe hapati mafuta ya Roho Mtakatifu na washirika wapati mafuta ya Roho Mtakatifu, kote mnabaki wakavu. Tafanya ibada hata ndani humo humo, ibada ni kavu. Lazima kuwe na umoja. Okay. La pili, baraka za Mungu na mafanikio zinashuka juu yao. Kunakuwa na mafanikio. Watu wakisha kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu lazima wafanikiwe kwenye biashara, kwenye nini, ofisini, mtu yuko popote anafanikiwa. Kufanikiwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo unafanikiwa. La tatu na la mwisho analolisema mwalimu, katika umoja wa wana wa Mungu wanapokea uzima wa nini? Wa milele. Ya. Unapokea uzima wa milele. Hitimisho. Sasa kwa umoja wetu kama kanisa la Mungu tuliopewa agizo kuu la kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Twendeni tukateke vijiji na miji kwa injili ya Yesu Kristo Bwana. Acha dunia ijue kuwa Mungu analo jeshi kubwa la wokovu ambao wanaweza kupindua miji na kuangamiza kazi za shetani. Kwa tukiwa na umoja tufanyaje? Twendeni wapi? Kwenye miji na vijiji tukawahubiri watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Hilo ndio kusudi. Kanisa sio kukusanyika hapa. Bwana sifiwe. Hii sio biashara aliyokuwa ameianzisha Yesu kwamba mtakusanyika tu mwe mnatiana moyo kwamba Bwana, jana mvua imenyesha sana, vipi haikuezua bati lako Bwana? Mimi namshukuru Mungu haikuezua. Ndio stori za kuleta. Tukikusanyika kwa pamoja tuna la kufanya. Roho Mtakatifu anatuempower tukabadilisha watu. Sisi wenyewe tukiwa tumebadilika tukabadilisha na wengine. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Kwa sio swala la kukaa hapa. Kwanza mimi kampeni ya baba mchungaji nimeipenda. Bwana sifiwe. Wiki moja ndani, wiki moja nje. Kuna kukakaa ndani. Moja tunajengana namna ya kuhubiri, lingine twende nje, funga vyombo pale kwenye kile kirabu, twanga injili. Sio kila siku tunakaa hapa tunatiana moyo. Ah, Musa ubarikiwe sana. Kuna biashara kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Tuhubiri injili. Hata wewe mwenyewe familia yako, yani isiwe ni familia tu, yani ni familia ya kukaa ndani mnafurahia tu watoto, mnafurahia tu nyumba. Acheni mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Familia iliitwa kwanza ihubiri injili. Mwambie mke wangu leo hii funga mkanda, chukua Biblia twende mtaani. Door to door. Mzee Mitanga, najua hujaokoka. Bwana asifiwe sana. Leo hii nimeweka wokovu nyumbani mwako. Unasemaje mzee? Mmekubali, piga magoti, tunakuongoza sala ya toba, twendage na kanisani. Hiyo ndio maana ya familia. Familia mnafurahia tu kula pamoja. Bwana asifiwe. Lazima mjue kusudi la kila kitu ambacho Mungu aliweka. Mbarikiwe sana. Mimi nimemaliza.